Mimi niwaombe tu wauombe uongozi wao wamkabidhi Matola timu, wasimtafute kocha mwingine, kwa sababu amekaa na makocha bora ambao wamepita Simba kwa muda mrefu sana. Nadhani kuanzia kwa Usene Uchebe, nadhani Matola ameanzia huko. Sasa naomba uanze kuhesabu kutoka pale mpaka hapa leo tulipo kwa Fadlu Davids, ni makocha wangapi bora wamepita, ila Matola bado yuko pale pale.
Kwa hiyo shida ya Matola kukaa kwa muda mrefu ama shida ni ufundishaji?
Nimesema hivi, hana ubora ambao Simba wanauhitaji. Kama huo ubora upo, basi wamkabidhi timu. Kwa nini tuendelee kutafuta watu wengine?
Si yupo anahudumu kwa hivi sasa, ndio anachukua timu anasimamia.
Kwa muda, kwa sababu bado hawajapata mwalimu, na bado wakipata mwalimu atakuja na benchi lake la ufundi, ila Matola atakuwepo.
Si ndio anafahamu vizuri Simba.
Anaifahamu vizuri Simba. Roy Mamu haifahamu vizuri Simba, si ndio?
Hiyo ni meneja.
Ni meneja haifahamu vizuri Simba.
Sasa yeye ni kocha huyu.
Huyu ni kocha. Sawa. Kama mpira wa kisasa unaendeshwa hivyo, sawa.
Kwani wewe una shida gani na Matola?
Ubaya sasa nyinyi mnataka kunitengenezea inaonekana kwamba mimi nina shida na Matola. Binafsi mimi sina shida na Matola. Ni mzee wangu yule, namheshimu, kaka yangu, ni mtu ambaye nimeenjoy nikiangalia mpira wakati anacheza. Nasema haya kwa sababu ninajua mpira wa Tanzania. Iko siku isiyokuwa na jina hapa. Watu wataanza kumnyoshea vidole, alafu hata yale mazuri aliyofanya hawatayakumbuka. Tanzania ni hii kaka, Tanzania ni nchi yangu, Tanzania nakupenda.
Kwa nini eh?
Watu wa Tanzania wanaofuatilia mpira na wapenzi wa mpira wa Tanzania hawana shukrani kaka. Kuna siku isiyo na jina, heshima ambayo kaka yangu Matola ameitengeneza kwenye klabu ya Simba kwa muda mrefu, watu wanaweza wakaifuta kwa siku hii, alafu akaonekana si kitu chochote. Ndio maana tamani katika kipindi hichi ambacho mambo ameshaipeleka timu katika standard fulani hivi, atafute changamoto nyingine, hata katika timu ya vijana basi, au aende hata kwenye klabu nyingine. Natamani kumuona akifanya kitu kingine, sio kwa sababu anaichukia Simba, kwa sababu tu ya kulinda legacy yake na kile ambacho amekitengeneza. Watanzania sio watu wa kuwekea dhamana katika vilabu vyao vikubwa Simba na Yanga. Hata kwani makocha wangapi wazuri wamekuja alafu wakaondoka wakafurushwa kama hawajawahi kufanya lolote la maana. Fadlu Davids amepeleka Simba finali. Kuna kocha alishawahi kupeleka Simba finali miaka ya karibuni?
Wakati yuko Fadlu nani alikuwa kocha msaidizi?
Alikuwa na benchi la ufundi la kwake.
Matola alikuwa yupo?
Ndio hicho ninachokizungumza mimi. Huwezi ukaendesha mpira kwa staili hiyo.
Sasa shida ya Matola ni nini? Kwa sababu timu ikifanya vizuri yupo, ikifanya vibaya yupo.
Yupo.
Kwa nini analaumiwa zaidi timu ikifanya vibaya?
Hakuna mtu anayemlaumu Matola. Watu wengi wanaosema kuhusu Matola wanatamani kuona Matola anaipisha timu kwa sababu ameshafanya mambo mengi sana mazuri. Na wanasema haya, mimi binafsi niseme, nisiwasemee wengine. Mimi binafsi niseme hili kwa maana ya namna ambavyo amejenga heshima yake kwenye klabu ya Simba. Niseme ilikuwa inatosha kwa sababu ngoma ikilia sana huwa inapasuka. Na huku tunapoelekea itafika sehemu itakosekana sababu ya msingi ya kujitetea, kwa sababu lawama nyingi zitakuwa zinaenda kwake moja kwa moja.